Ya Charlene Ruto. Mimi nilikuwa naongojea mwanaume mrembo mweupe, mwanaume good looking, wale vijana wanakaa smart kutuliko, wamevaa earrings moja. Mimi niliona mwanaume mpaka nikamzoom. Kashindwa, Jesus Christ. Huyu ndio Charlene Ruto, mtoto wa president, ameolewa na huyu mwanaume. Mpaka nikasoma biography, ni wa wapi? Ni wa Tanzania. Kwanza hata si wa Kenya. Yaani mtoto wa Ruto ameolewa na Mtanzania. Alafu wanaandika a wealthy businessman, tajiri. Mwanabiashara tajiri kutoka Tanzania. Na mandefu yake. Ai! Hapo Kenya tumeanguka mtihani. Tumeacha hii utajiri yote ya Ruto imeenda Tanzania shwari. Ndio maana naambia wasichana, wachani kutafuta hawa wanaume weupe weupe, warembo. Hao ndio wanawaua, wanawachinja, wanawaua. Hao wanaume warembo hawaoanangi. Wangapi wanasema ni ukweli? Ukiona mwanaume yoyote mweupe na anavaa jeans na ni msafi 24 hours, kimbia kama risasi. Tafuta wanaume kama sisi. Weusi weusi. Wengi, wale tunasema black is beautiful. Mimi nilio mwenye ameoa Charlene Ruto jana. Mlikuwa kwa TV ama ni mimi niliona zangu? Mliona mwanaume mwenye na mahelikopta na mandege? Lakini mimi I expected mwanaume mrembo sana, mweupe, wale wanaume warembo. Si mnajua wale wanaume warembo wale wana act cinema za Nigeria. You want to see? Producer.
Yes guys. So leo mtoto wa Dr. William Samoei Onyango Ruto alikuwa anaolewa. Kwa Kijaluo tunaita hiyo nyombo, traditional wedding. Na anaolewa na kijana kutoka Tanzania. Why? Kwa sababu alipenda kijana wetu Mjaluo. Mjaluo akaamua kumvunja vunja roho, akaamua kumkanyaga kanyaga, akaamua kumgonga gonga, akaamua kumnyoso nyoso, akaamua kumkanyaga yote, alafu akamtupa. Imagine saa hii sisi ndio tungekuwa huko Kilgoris tukiimba Baba Jidwari, Raila kamo, Agwambo kamo, lakini juu sasa huyu kijana wetu Mjaluo aliamua tu ku break Charlene Ruto. Charlene akaamua kuvuka border akaenda Tanzania. Saa hii Wajaluo sisi ndio tungekuwa tumejaa huko Kilgoris. Tunaimba na kukula, tunakunywa mursik, tuna kila yalelele Baba Jidwari, eh? Tungekuwa tunaimba tu hizi nyimbo za Indah. Eh? Awinjo kaminwa wacho noeri hizo zote. Lakini juu huyu kijana Mjaluo aliamua tu kumat break, saa hii ameolewa na Mtanzania. Aya, weka hiyo kando. Wakale, mnataka kuniambia hakuna Mkale mwenye angeoa huyo mtoto? Wakale wote mumeoa tu ati Charlene Ruto anaenda Tanzania, si ndio? And you people are very comfortable. Mko very comfortable. Charlene Ruto anaenda Tanzania. Anavuka border. Wakale mmetuangusha. Tunajua hata sisi tuliwaangusha, tuliat break, lakini nyinyi mmetuangusha. Mnaja Charlene Ruto anaenda Tanzania. Baba Jidwari, Raila ka. Anyway, William Samoei Ruto two term. Tunakuongeza two term, two term, two term.
Yaani hata harusi watu wasiende. What's up everybody? Your guy the top is in the building. So harusi watu wasiende sasa. Umeenda tu harusi. Labda ni njaa imekupeleka, labda ni urafiki, labda ni kazi, labda we ni MC, DJ, dancer, whatever, ama we tu ni guest umeinvitiwa kama ni aje kuja kwa harusi. Umeenda tu kwa harusi, koito tu. Watu sasa, oh, matraitor. Nini sasa mtu asiende kwa harusi? Wewe ngoja uone watu wameenda kwa hii harusi sasa. Wakenya wanataka kuanza kuangalia hii akiwa Kenya. Wacha nisiseme. Having a beautiful day at the course. I'm playing really well today. Hey, harusi. Harusi tunayo hatuna. Wenye wivu waje.
Ladies, si hata nyinyi mmeona. Mmeona mambo ya Charlene. Si mmeona? Charlene, mliona hii harusi? Uliona vile ilikuwa? Uliona vile ilikuwa wewe?
Ndio nawaambianga hapa, Sharlene hakuna pesa hana. Huyo ni mtoto wa president. Hakuna pesa hana. Najua ako na pesa, angekuwa ameona kijana mwenye hana pesa hapa aseme wacha nichukue huyu ni grow na yeye. Lakini alienda wapi? Alienda hadi Tanzania akachukua bilionea. Bilionea akamchukua. Yeye mwenyewe ako na pesa lakini alienda kwa bilionea akachukua. Alafu wewe uko hapo, uko na tupesa twako unaendanga unaona kakijana unakachukua. Unasema acha tugrow na yeye, wacha nitamsupport. Huyu anakaa potential. Huyu wacha ujinga. Wacha ujinga. Tafuta mtu ako na pesa. Hakuna kugrow pamoja kuanzia chini. Mtoto wa president nini ana? Si angekuwa ameokota kijana wa vijana hapa Kenya, lakini alienda hadi Tanzania akachukua bilionea akamleta. Eh? Alafu wewe unalia juu ya kawigi, juu ya tukucha twa 100, juu ya kamarashi. Mtu hawezi kupea hapo. Tafuta mtu ako na pesa. Hata kama una hizo pesa wewe, si uko na nini? Uko na qualities, si uko na sura? Si uko na nini ingine? Tumia hiyo kupata mtu ako na pesa. Usiambiwe na mtu kitu. Mtu asikuambie kitu, ladies. Pesa ndio kusema.
Leo hatuongelelei siasa. Leo ni sherehe after sherehe. Lakini huyu fundi mwenye alishonea Winnie Odinga hiyo kaunda suit ya kwenda nayo kwa harusi, huyo fundi wewe utatuambia uko na nia gani? Saa hii ndio ilikuwa ni wakati wa kujiadvertise pale mbele, nguo inakaa ni kama alikuwa anafaa ashonee Winnie Odinga nguo yenye inakaa ni kama huku ni migongo wazi, ni kama sliti iko kiasi, ni kama nguo imemshika kiasi, yani ni harusi bwana, eh? Na kuna wababa wametoka kila aina, kuna vijana wenye wametoka, mashemeji wetu wametoka huko Tanganyika, Tanzania, wamekuja huku Kenya. At least saa hiyo ndio hata mtoto wetu pia angekuwa anatembea tembea hapo nyuma ya Sharlene hivi, eh? Fundi anamweka na kaunda suit ile ya Sofia in London, Mr. Ibu, eh? Unatarajia sasa hiyo ndani ya kaunda suit nani ataona msichana wetu? Saa zingine wacheni tuongee ukweli. Au mafundi, kama unajua uwezi shona nguo ya harusi na ni ya msichana, sio mama. Winnie Odinga sio mama umshonee hizo vitu zenye zinakaa Pastor Munishi. Ni ushone nguo yenye ina advertise kwamba mtu ni msichana. Saa hii venye mtoto wetu mrembo wetu Sharlene ameshaenda Tanzania, tunataka Winnie pia tusikie yeye pia ameenda Uganda. Hiyo ndio furaha yetu, sio eti mafundi watakuwa wanatuangusha angusha hapa. No. Wakenya lazima sasa tuangalie fundi mwenye alishona hii nguo, tafadhali usiwahi rudia hii mistake kubwa yenye umerudia siku ya leo, eh? Saa hii tungekuwa tunasikia after hii Sharlene ameenda huko, tungekuwa tunasikia tena kuna sherehe ingine inaenda Bondo, alafu fundi anakuja na nguo ingine inakaa ya Mr. Ibu ama Pastor Munishi. Sharlene, asante sana mtoto wetu, asante sana, congratulations Sharlene, nimesalute. Huyu mrembo wetu, kuna wakati Pastor Benny Hinn alikuja Kenya, alijitokeza pale mbele na akaombewa bila kuangalia kwamba yeye ni mtoto wa rais, bila kuangalia wengi watasema nini, bila kukuwa na aibu. Alijitokeza pale na akasema aombewe, anataka mume. Pastor Benny Hinn alichukua microphone na akamwombea kwa umati mbele ya watu. Na akamwombea kwamba Mungu asikie haja ya mioyo yake, Mungu ambariki na mume mzuri wa Kenya. Si Mungu amejibu? Wenye walikuwa wanaongea, oh, huyu mrembo ametuaibisha, oh, huyu mrembo anajitokeza huko na yeye ni mtoto wa rais. Wale wenye waliongea chini ya water, leo wengi wao ndio walikuwa juu ya water wakicelebrate matendo ya Mwenyezi Mungu. Wakenya sahii ukiwa na shida yenye uko nayo, unajua hii shida ni yako tu, we mwenyewe wachana na aibu. Wacha kutaka kujua wengi watasema nini. We mwenyewe toka kwa comfort zone, fanya vitu extraordinary, jipeleke mahali unajua hapa utapata usaidizi, eh? Bila kukuweka aibu zingine ndogo ndogo zenye zitakurudisha nyuma miaka nenda miaka rudi. Uko hapo, you know very well, hauna mume, hauna mtoto, hauna kwako, hauna, na bado tu unajua nikifanya hii fulani ataona nini, nikifanya hii fulani wataona nini. Sasa sahii mrembo wetu alijitokeza kwa umati akaombewa, naye aliye juu akasikia maombi yake, amembariki wazi mbele ya wale wenye walikuwa wamemwongea vibaya. Yani amebarikiwa kiwazi, eh? Ni nini inaweza shinda Mungu?
Na Wakenya nataka niwaambie kwamba mujue familia ya Dr. William Ruto ni wale wenye wanategemea Mwenyezi Mungu. Ni wale wenye wameamini kwamba kila kitu hutoka kwa Mungu. Mume mwema, mume mzuri hutoka kwa Mungu. Mke mwema hutoka kwa Mungu. Kazi hutoka kwa Mungu. Uongozi hupeanwa na Mwenyezi Mungu. Mali hutoka kwa Mungu. Sasa hiyo ndio fadhe. Hiyo ndio familia ya fadhe. So wewe ukijua kuna mahali unajaribu kugwaruzana na fadhe, ujue huyu ni mtu mwenye anategemea Mwenyezi Mungu fully. Na ndio maana msichana wake alijitokeza akiwa na ujasiri kwamba bila Mungu siwezi pata mume mzuri. Na with God I can get a good man. Amepata ama hajapata? Amepata. Na tunasema Mungu anaweza yote. Na hata hii uongozi Mungu ndio bado atatuwezesha.